Kwa anaambiwa katiba ya Simba hairuhusiwi mtu yoyote kutajwa jina. Diamond kaambia hela yenu njooni mchukue, msinipangie cha kufanya. Wallahi alisema hivi yule kijana Mwenyezi pale, nilitengeneza kitu kwa Diamond. Nikasema mtu ananihami kiasi hata hajui kama mimi nipo. Yaani sio kwamba anajua, anaambia chukueni hela yenu sifanye show. Msinipangie nani wa kumweka nani, sio kazi yenu hii. Hatukuongelea mpaka leo, ndo nalitaja leo vijana. Hebu imagine watu washafikia roho mbaya ya hadi kuzuia jina langu kutajwa kwenye nyimbo ya Nasibu. Nasibu nimemshawishi Ulaya kutwa, Nasibu lazima mwaka huu uje Simba Day. Anaambia bwana nitawagawa washabiki. Nasibu alikuwa hataki mpira. Hataki. Nitawagawa washabiki, ambao ugawe nini wewe? Mbona nani P Diddy anapenda Arsenal? Mbona huyu anapenda hiki? Nikamjaza mpaka sasa anapenda mpira. Na mpaka leo hajui chochote kuhusu mpira. Juzi ananiuliza mbona ule kichuya hachezi? Nikaona la haula. Nikaona la haula la quwwata illa billah. Hajui maskini. Lakini sio wao tu, wasanii wengi mimi najua. Wasanii wengi. Nilikwenda siku moja na dada yangu Hamisa, maana ilibidi ni warafiki zangu wale niwatie katika mpira waniongezee kuboost hamasa. Mimi nilikuwa naalika wasanii, sio nilikuwa naalika, tunakula pamoja, tunakunywa ili waje Simba, ili hao wanisaidie, sababu wao wana fans wao na kweli wamenisaidia. Hamisa nakwenda naye mpirani siku ya kwanza. Jamani, nimekaa naye uwanjani, nilipata tabu, nilijuta. Hiyo kona ndio nini? Maana tena nasikia kona. Hiyo mpira kuhusu mbona sielewi? Lakini mimi lengo langu sio Hamisa tu. Hamisa anisaidie kuvuta fans wake.